Sifa za pamoja kwenye chombo kama hichi ambacho tukikusanya sifa hizo ndio matokeo ya hii kazi nzuri tuliyofanya. Na mimi matumaini yangu yalikuwa tupate matokeo mazuri. Alhamdulillah, matokeo tumepata makubwa na mazuri sana. Kununua meza na viti 44,000 plus, mara ya pili 11,000 plus, na mara ya tatu 35,000. Haya mambo makubwa hayajapata kufanyika katika serikali, sio wakati wa kikoloni, si mara baada ya mapinduzi, si baadaye, lakini kipindi hichi tumeweza.
Rais Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na baadaye kukabidhiwa ripoti na kamati ya madawati ya Zanzibar ambayo inaongozwa na mwenyekiti wake, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman. Rais Dr. Shein ameahidi kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 7 na ile ijayo itaendelea kuitafutia ufumbuzi changamoto ya uhaba wa vikalio.
Tutaendelea kununua inshallah. Hapa sio mwisho wa safari, bado jitihada itafanywa na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Bado mimi nadhani Rais, mimi na believe Rais atakuwa Dr. Mwinyi, lakini mimi nadhani mnao uzoefu mkubwa sasa wa kufanya mambo mara mbili kuliko ilivyokuwa.
Pamoja na hayo, Rais Dr. Shein amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imedhamiria kuendeleza azma ya rais wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar marehemu Mzee Abeid Amani Karume kutangaza elimu bure.
Madawati haya tuliyosambaza katika skuli zote yametoa mwamko mpya sana kwa wanafunzi wa skuli, na sisi tumeendelea kusisitiza tunatoa elimu bure.
Mapema mwenyekiti wa kamati ya madawati ambaye pia ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman amesema kuwa kufuatia makusanyo ya fedha za madawati shilingi za Kitanzania bilioni 7.6, kamati ilinunua vikalio kwa awamu mbili.
Kutokana na uwezo mkubwa Mwenyezi Mungu aliokujalia, basi mashirika yetu yalihamasika vizuri sana. Michango ya mwanzo yote ilitolewa na taasisi zetu wenyewe za serikali. Kwa ufupi, serikali yenyewe ndio ilionunua madawati haya.
Nao wajumbe hao wamempongeza Rais Dr. Shein kwa kuthubutu na kuibua wazo hilo katika uongozi wake, jambo ambalo limeweza kuleta faraja kubwa.
Kwa hivyo nashukuru sana sana mie Rais, nakutakia kila la kheri, umejitahidi.
Kwa hiyo naamini tumefikia lengo, dhamira na ndoto yako uliokuwa nayo ya kupunguza matatizo ya vikalio wanaita ama madawati ama madeski.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Riziki Pembe Juma kwa niaba ya wizara yake akatoa pongezi kwa Rais Dr. Shein.
Na tumeona kwamba hata ile performance ya wanafunzi wetu, mheshimiwa, imezidi kupanda kwa sababu mazingira mazuri ya kusomea. Conducive environment kama ambavyo tunazungumza katika masuala ya elimu ipo vizuri. Kwa mheshimiwa, katika hili tunakushukuru sana sana sana.
Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.